Asante sana Daharima kwa kunipatia nafasi hii ya kumletea mpenzi mtazamaji kipengele kizima cha mahojiano, na ambapo kwa siku ya leo niko katika shule ya msingi Kitangiri C na nimekutana na mwalimu hapa ambaye ndio mgeni wetu kwa siku ya leo. Hivi punde ataenda kujitambulisha, pia tutaanza mahojiano yetu. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, habari za majukumu?
Nzuri.
Naomba ujitambulishe ili mtazamaji wa Barmedas TV aweze kukutambua.
Naitwa Mwalimu Zainabu Mtunza.
Aha. Mwalimu Zainabu ndio mgeni wetu kwa siku ya leo, ambapo moja kwa moja tutakwenda kuanza naye mahojiano, ambapo mada yetu kwa siku ya leo inasema, je, mazingira ya nyumbani hupelekea watoto kutotimiza ndoto zao? Yeye kama mwalimu tutaweza kuona anazungumzia nini juu ya hili. Mwalimu Zainabu, wewe kama mwalimu unaona ni kweli kabisa mazingira ya nyumbani hupelekea watoto kutotimiza ndoto zao?
Ndio. Hapo sasa inategemeana. Yanaweza yakapelekea mtoto kutotimiza ndoto yake ama yanaweza yakapelekea mtoto kutimiza ndoto yake.
Wewe unadhani ni kwa nini unasema inategemeana?
Inategemeana na nyumbani watakavyojenga mazingira ya yule mtoto na kile alichonacho. Kwa mfano, mtoto anaweza akatoka mazingira duni duni au hata hatarishi, lakini anaweza kwa bidii binafsi ya mtoto mwenyewe au kwa mazingira atakayokutana nayo shule, anaweza akamfanya akatimiza ndoto yake alionayo.
Kwa wewe unaona changamoto zipi zinazowakumba hawa watoto ambao wanashindwa kutimiza ndoto zao kutokana na yale mazingira ya nyumbani?
Changamoto kwa mfano kama wanafunzi tunaohusika nao sisi hapa, changamoto kubwa, asilimia kubwa hawaishi na wazazi wao kwa maana ya baba na mama. Asilimia kubwa ya watoto tunaoishi nao sisi wanaishi na mzazi mmoja. Hiyo inapelekea wakati mwingine mtoto kutokuja shule, anakuwa anaenda kwa mzazi mwingine, aidha kama anakaa na baba anasema alikuwa kwa mama, anakuwa hafiki shuleni na mwisho wa siku malengo yake yanakuwa hayatimii.
Mwalimu, nimeweza kusikiliza na kukupata vilivyo, lakini pia wewe ukiwa kama mwalimu, mara nyingi mmekuwa wazazi wakuu hapa mnaposhinda na watoto hapa shuleni. Wewe kama mwalimu, mara nyingi unakuta wale watoto hawana wazazi wao hapa shuleni, nyie ndio mnakuwa wazazi wakuu. Ni changamoto ipi ambayo mnaweza mkaitatua nyie kwa kuwahendo wale watoto, kwa kuwapa malezi yale mpaka mtoto akajisikia yuko sawa, akajisikia vizuri, akawa kama watoto wenzio wale wanaotoka katika mazingira mazuri?
Kwa mfano ukishajua kwamba mtoto huyu ana shida fulani, kuna shida kwa mfano labda shida za kimavazi, kuna mtoto mwingine ana shida ya chakula, kuna mtoto mwingine ana shida hata ya ushauri tu wa kisaikolojia. Kwa hiyo mwenye shida ya kimavazi, sisi kama walimu, anaweza akajitolea mwalimu mmoja akamsaidia yule mtoto kimavazi, kwa chakula hivyo hivyo, kama chai tunayokunywa sisi na mwanafunzi unamnunulia kitafuno anakunywa, ambaye unamuona anahitaji ushauri, unakaa naye pembeni.
Asante sana mwalimu, lakini pia wewe unaweza ukaishauri nini jamii labda wanaokutizama hivi sasa? Maanake tunatizamwa na watu mbalimbali, watu tofauti tofauti, wakiwemo watoto, wazazi na walezi pia. Ni ushauri gani au maoni unaweza kumpatia mtu ambaye anatutizama hivi sasa?
Ushauri wangu mimi kwa wazazi, kikubwa, kama mzazi amefariki basi tunashukuru Mungu, lakini kama mzazi yupo na wametengana, watimize majukumu yao kwa yule mtoto, waache tofauti tofauti zao wao wakae nazo wao, lakini watimize majukumu ya msingi ya yule mtoto. Kama ni uniformu, mtoto anunuliwe uniformu, kama ni madaftari anunuliwe, kama sijui ni malazi huko nyumbani wamtafutie malazi ya kueleweka, chakula wampe chakula cha kueleweka. Mwisho wa siku watoto wao wanatimiza ndoto zao.
Asante sana mwalimu.
Asante sana na nyie, karibuni tena.
Asante, nikutakie siku njema.
Haya, kazi njema.
Mtazamaji wangu wa Barmedas TV, kufikia hapo sina la ziada katika kipengele kizima cha mahojiano, ambapo kwa siku ya leo nilikuwa katika shule ya Kitangiri Primary, Kitangiri C, ambapo nimeweza kufanya mahojiano mafupi tu na Mwalimu Zainabu. Ameweza kuelezea mengi tu juu ya mada yetu ambayo ilikuwa inasema, je, mazingira ya nyumbani hupelekea watoto kutotimiza ndoto zao? Ulikuwa nami mtangazaji wako Husna Isa kutoka Baraza la Watoto.
Attention.